La kuvuja damu baada ya kujifungua ni mojawapo ya sababu kuu ambazo husababisha vifo miongoni mwa kina mama miongoni mwa nchi zingine na kuwaathiri wale hasa walio na kipato cha chini. Uvujaji huu wa damu ambao hutokea wakati wa ujauzito na kujifungua umeendelea kuwapa wadau mbalimbali wa afya changamoto. Hata hivyo, kuna mwanga wa matumaini kwa waathiriwa baada ya uvumbuzi wa mbinu ya mikakati mipya ya kudhibiti hali hiyo katika kaunti kadhaa ikiwemo kaunti ya Makueni. Stephen Nzioka na taarifa zaidi.
Ya kujumuisha vikundi mahususi katika jamii ikiwemo wanaharakati, makundi ya vijana, madaktari wa vijijini maarufu kama CHVs, matumizi ya dawa mpya za kudhibiti uvujaji wa damu na wataalamu wa afya kupewa mafunzo maalum ni baadhi ya masuala ambayo yanaendelea kuokoa maisha ya kina mama na watoto Makueni. Ambrose Mutiso ni mwenyekiti wa kundi la vijana wa kiume.
Mundu wonthe ukuonja ailwe sahani extra.
Yeye na wenzake wamejitwika mzigo wa kuelimisha umma kuhusu umuhimu wa jinsia ya kiume kutoacha nyuma kwenye masuala ya uzazi.
Ni kitu niliona ni muhimu kwangu because nilipata challenge ya early delivery ya watoto wangu na ikanichukua, ilikuwa expensive sana. Wakati niliona ile ni gharama, nikaona nisaidie vijana wenye wako na familia yangu, nione vile wanaweza saidika.
Mutiso ambaye ni mzaliwa wa kijiji cha Kasalani katika eneo bunge la Makueni amewaleta pamoja vijana zaidi ya 20 ambao wamekuwa mawakala wa kueneza jumbe za kuhimiza akina mama wajawazito kwenda kliniki mapema, kujifungulia katika kituo cha afya na kuzingatia lishe bora wakati na baada ya ujauzito.
Kutokana na hii na ile mafunzo tumepata hapa, watoto wangu wote wamezaliwa hospitali. Sijakubali wazaliwe nyumbani juu because kuna vitu mingi tunasoma. Mtoto akizaliwa nyumbani kuna shida zina develop uweze handle. Kama mama anaweza bleed, kuna zile tears lazima mama aende ashone hospitali.
Japo ni nadra kwa wanaume kujumuika katika masuala ya afya ya wake zao, kundi hili linaonekana kwenda kinyume na itikadi za kubana wanaume kushughulika na afya ya kina mama.
So we've been playing the role of advocacy as Kenya Obstetrics and Gynae Society to bring everyone on board, and especially our policymakers right from the national level, the county level, other professional societies who represent the health workers. We have also engaged with civil society organizations, and most recently we've increased our engagement with the community.
Ni kaunti zaidi ya 13 nchini ambazo zinakabiliwa na tatizo la vifo vya kina mama kutokana na uvujaji damu kupita kiasi baada ya kujifungua, huku taswira hii ikiendelea kubadilika kaunti ya Makueni.
When the mothers are given this drug, we have noted that there is very minimal bleeding and it does not even, you don't get blood spilling on the floor. And this has also gone a long way in improving our maternal outcomes.
So we have collaborated with the county to distribute medicines. The project is donating medicines for the next 3 years, and that is Estebocabetocin, tranexamic acid, and misoprostol, so that we can be able to save our mothers. Again, we have trained in collaboration with the county very many healthcare providers. We want to train all providers in maternity, in theater, and also in MCH, or the MCH clinics, to make sure that they are well equipped with the knowledge and the skills to take care of the mothers.
Juhudi hizi ambazo zinapaniwa kukumbatiwa katika maeneo mengine humu nchini zinaonekana kuanza kuzaa matunda.
After kuzaa kuna dawa nilidungwa na siku bleed tena venye nilikuwa na bleed wa pili na watatu na wanne. Kwa sasa naweza jifanyia mambo kama sasa kumosha mambo mingi, kujifulia, kuwatafutia.
Stephen Nzioka, KTN News, Makueni.